Kila mwaka Mamlaka ya Mapato Tanzania huwa inakuwa na siku maalum kwa ajili ya kuchangia kwenye jamii kama njia mojawapo ya kuhamasisha kwanza ulipaji wa kodi wa hiari, lakini vile vile kuwapa jamii kile kidogo ambacho kama mamlaka tumekuwa nacho. Katika kusherehekea hiyo siku ya shukrani kwa mlipa kodi, tumekuwa na uzinduzi leo asubuhi na leo hii tuko kwenye kituo cha Nanguruwe kwa ajili ya kuchangia baadhi ya vifaa ambavyo vitasaidia katika wodi ya kina mama. Na baadhi ya vifaa hivyo kuna mashine 4 kwa ajili ya kupima mapigo ya watoto, lakini vile vile tunatoa shuka 50 na vile vile tumetoa vifaa kwa ajili ya kufanya usafi. Tukijaribu kuangalia jumla ya vifaa vyote tulivyotoa kama donation au kama msaada, vina jumla ya shilingi 5,264,268. Lengo letu kubwa ni kujaribu kuwahamasisha walipa kodi kwamba jukumu kubwa la TRA ni kukusanya kodi, na hizo kodi tunazitumia katika kugharamia shughuli za kijamii ikiwepo hospitali, mashule, shughuli za usalama pamoja na miundombinu. Kwa hiyo tunatoa rai kwa jamii kujua kwamba kila unaponunua bidhaa udai risiti na unapouza utoe risiti, kwa sababu kwenye hiyo risiti kuna kodi ya serikali ambayo itatusaidia katika kuchangia maendeleo ya taifa letu.
Majina naitwa Dr. Nestor Masaganya, ni mganga mfawizi wa hospitali ya wilaya Mtwara vijijini Nanguruwe. Tunawashukuru taasisi yetu ya TRA kwa ajili ya msaada au donation ambayo wametuletea kwa ajili ya kutusaidia kuweza kuboresha utoaji wa huduma kwa wateja wetu tunaowahudumia. Katika vifaa ambavyo wametuletea, vingine asilimia kubwa ni vya kwa ajili ya wakina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga ambao tutavitumia kule. Tulikuwa na uhitaji mkubwa, kwa hiyo kwa vitu ambavyo wametuletea vitatusaidia sana kwa ajili ya kuboresha zaidi utoaji wa huduma. Maana kuna vifaa ambavyo tulikuwa tuna changamoto nazo kubwa sana, mfano mashine ambazo wametuletea kwa ajili ya kupimia mapigo ya moyo ya mama ya mtoto wakati mama amekuja kujifungua. Kwa hiyo tunashukuru wametuletea mashine 4, lakini kwa sasa hatukuwa nayo mashine hata moja. Kwa hiyo tulikuwa tunasikiliza kwa kutumia vifaa ambavyo tunasikiliza kwa kutumia sikioni. Lakini kwa sasa vitakuwa tunaweka tu, inatusaidia kuweza kujua kutambua kwa haraka changamoto ambayo kama mama atakuwa na changamoto. Kwa hiyo itatusaidia pia kuendelea kuangalia uchungu wa mama pamoja na hali ya mtoto inaendeleaje. Kwa hiyo naamini itaboresha zaidi kupunguza kupata mtoto ambaye anatoka amechoka sana, maana kama endapo vipimo yani hizo mashine zitatusaidia kama endapo mapigo ya moyo ya mtoto ameshuka sana, naamini itatusaidia kuweza kufanya maamuzi mapema ili kuhakikisha mama na mtoto wote wanakuwa wako salama. Lakini pia tunashukuru pia kuna vifaa vingine wametuletea kwa ajili ya kuweza kuimarisha utoaji wa huduma ya usafi. Mfano kuna majembe, kuna mafyekeo, kuna sabuni, kuna dawa nyingine kwa ajili ya kutakasa vifaa. Kwa hiyo tunawashukuru, tunasema.